Hata 200. Na mtazamaji, katika habari za michezo za kimataifa ni sekeseke la Sepp Blatter na Michel Platini, ambapo Urusi nayo imewatetea wasifungiwe miaka 8. Kwa undani wa habari za michezo za kimataifa tujiunge naye Jack Marcus na Luis Sendeu.
Vigogo wa shirikisho la soka ulimwenguni FIFA waliohukumiwa kifungo cha miaka 8 kutojishughulisha na masuala ya soka, Sepp Blatter na Michel Platini wameendelea kutetewa na baadhi ya mataifa barani Ulaya, safari hii ikiwa ni nchi ya Urusi. Urusi ambao watakuwa wenyeji wa fainali ya kombe la dunia 2018. Serikali ya nchi hiyo imedai kuwa kiwingu kilichojificha cha kuwahukumu vigogo hao kinachoshindikizwa na baadhi ya mataifa ambayo yananongwa baada ya kukosa nafasi ya kuandaa fainali ya kombe la dunia mwaka 2018 na 2022. Waziri wa michezo wa Urusi Vitali Mutko amebainisha pamoja na adhabu hiyo bado wanaamini hawakutendewa haki na wana kila sababu ya kuipinga kwa kutumia vyombo husika. Serikali ya Ufaransa nayo imetoa tamko wiki hii ya kutokubaliana na adhabu aliyopewa Michel Platini, ikiamini ni njama za kutaka kumzuia kutumia fursa ya kutaka kuwania nafasi ya urais wa FIFA utakaofanyika Februari 26 mwakani. Blatter na Platini kwa nyakati tofauti wamebainisha kutokubaliana na maamuzi ya adhabu hiyo na kusisitiza watabisha hodi mahakama maalumu ya usuluhishi wa masuala ya michezo CAS. Meneja wa Manchester United Louis van Gaal, ambaye kwa sasa yuko katika hali mbaya ndani ya klabu hiyo kutokana na matokeo mabovu ya timu yake ya Manchester United, amezungumza kwa ukali dhidi ya waandishi wa habari kupitia mahojiano na wanahabari hao kuelekea mchezo wa Jumamosi na timu ya Stoke City. Kocha huyo mara baada ya kuulizwa maswali matatu na waandishi wa habari ambapo aliyajibu kwa ukali, aliamua kuondoka katika mkutano huo. Kupitia mahojiano hayo, Van Gaal amesema anajua wataandika yote hayo na kwa sasa timu yake haipo kwenye nafasi nzuri, lakini kumbukeni wiki 4 zilizopita timu yake ilikuwa namba 1 kwenye ligi na baada ya wiki 4 timu hiyo inaweza kuwa wa kwanza. Mwishoni, Van Gaal amewaambia waandishi wa habari katika mkutano huo kuwa anawatakia Christmas njema na mwaka mpya na furahini mvinyo na mikate pamoja na nyama ya kusaga. Aliyewahi kuwa mcheza tenis namba 4 duniani Robin Soderling ameamua kustaafu rasmi mchezo huo baada ya kuugua homa ya tezi tangu mwaka 2011. Robin mwenye miaka 31 ambaye ni raia wa Sweden amesifika kwa kuwa mtu wa kwanza kuweza kumshinda Rafael Nadal na kumhenyesha atakavyo katika michuano ya French Open mnamo mwaka 2009, na tangu wakati huo hakupata nafasi ya maradhi yake ili kurejea michezoni. Soderling alifanikiwa kuingia katika fainali ya michuano hiyo ya French Open kwa miaka miwili mfululizo, yani 2009 na mwaka 2010, na ameweka bayana sababu za kustaafu kwake kwamba anatambua kuwa afya yake si nzuri kuweza kumruhusu kuendelea na mchezo wa tenis katika ubora anaoutaka. Na kwa sababu hiyo amechukua maamuzi ya kusitisha kipaji chake kama mchezaji wa kimataifa wa mchezo huo. Robin pia katika historia yake amewahi kuingia katika robo fainali ya mchezo huo katika viwanja vya Wimbledon na pia US Open, na mara zote alikuwa na matumaini ya kurejea viwanjani, lakini hatimaye amekiri kushindwa.